Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Naitwa Apostle David Emmanuel wa kanisa la Calvary Assemblies of God. Kanisa letu ni Lango la Mbinguni. Nataka nizungumze kwa kifupi juu ya kitu kinaitwa mafuta ya upako, kwa maana ya mustakabali mzima wa Biblia. Biblia ni moja na ina ujumbe mmoja, Yesu Kristo. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya, na Agano la Kale limefafanuliwa katika Agano Jipya, na Agano Jipya limejificha katika Agano la Kale. Agano la Kale ni msingi wa Agano Jipya. Agano Jipya ni nyumba iliyojengwa juu ya msingi ambao ni Agano la Kale. Kwa hiyo hakuna nyumba inayoweza kusimama juu ya msingi usiokuwa imara alafu nyumba ikastawi. Yesu alisema mfano kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 kwamba mtu akijenga nyumba yake juu ya mchanga itaanguka, lakini akijenga juu ya msingi imara itasimama. Na sasa Agano la Kale ni msingi wa Agano Jipya. Kwa hiyo Biblia ni moja, na neno mafuta nataka nizungumze kwa kifupi. Neno mafuta limetajwa mara 800, 800 times in the Bible, kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, mara 800. Neno mafuta. Mafuta ni nini? Kwa lugha nyingine mafuta sio oili kama tunavyoweza kusema kwa Kiswahili. Mafuta maana yake kwa lugha ya kiroho ni anointing. Ndio maana ya mafuta, anointing, upako. Unaposikia upako maana yake ana mafuta. Ana mafuta. Kwa hiyo tatizo sio mafuta yanayozungumzwa. Tatizo inaweza kuwa ni ufahamu, na haya ni mambo ya kiroho. Biblia inasema katika kitabu kile cha Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyapokea au kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa nini tunachotaka kuzungumza kwamba mafuta ni upako. Tangu Agano la Kale kusoma sura ya 30, kitabu cha Kutoka 30 inazungumza jinsi ambavyo Mungu alimwambia Musa afanye utaratibu wa kutengeneza mafuta ya upako kwa lengo la kutengeneza uthibitisho wa uhalali wa kitu kinachofanya kazi ya Mungu kusimama au kufanya kazi katika uhalali wake. Ofisi zote zikawa sasa za kifalme, ofisi za kikuhani, ofisi za kinabii, vikawa sasa vina kuwa halali kufanya kazi ya Mungu kwa kutiwa mafuta. Imeenda hiyo mpaka na Mfalme Daudi, Samueli kama mwamuzi na mfalme Sauli na kadhalika. Lakini pia Agano Jipya tunayaona mafuta yakitumika katika kitabu kile cha Marko sura ya 6 mstari wa 13 na 15. Wanafunzi wa Yesu walienda kupaka watu mafuta, wakatoa pepo wengi na kuponya wagonjwa. Hiyo ni Marko sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15. Lakini pia Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 hadi 15, Yakobo 5:14 15. Mungu anasema wazee wawapake wagonjwa mafuta na kuwapoza. Ni maeneo mengi yameandika mafuta, lakini pia mafuta ni ishara au ni udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Luka sura ya 4 mstari wa 18, Biblia inasema kwamba Yesu anasema Roho wa Mungu yuko juu yangu, kwa maana Mungu amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema na kufungua vifungo vya waliofungwa. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alitiwa mafuta akazunguka huku na kule akitenda kazi njema, kufungua watu waliofungwa na kuponya magonjwa. Kwa ninachotaka kusema tu watumishi wa Mungu ni kwamba hapa kuna swala la msingi la kuzungumzia. Biblia ndio tuizungumzie. Tusizungumzie mipaka yetu ya madhehebu au ya dini au ya mapokeo au ya misimamo fulani ya kikundi cha watu, kikundi fulani cha watu wakubwa ambao wanataka kupinga tu Kwamba hakuna mafuta, hakuna mafuta, hakuna mafuta wala matumizi yake hayapo. Hapana. Unaposema matumizi ya mafuta hayapo, wakati wewe ni askofu, ni mtume, ni nabii, ni mwinjilisti, huduma tano, mwenye huduma tano, umejazwa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, unasema hakuna mafuta, utakuwa unahubiri Biblia nusu. Utahubiri Biblia nusu. Biblia nusu unaihubiri. Kwa sababu mafuta it is biblical and doctrinal. Ni ya kiroho na ni fundisho, fundisho la mitume, fundisho la Yesu Kristo, ni fundisho la Biblia. Kitu kimeandikwa mara 800 kwenye Biblia, mafuta, anointing. Swala hapa inaweza kuwa ni lugha. Lakini cha msingi ninachotaka kusema cha pili ni kwamba tatizo linaweza katokea kwenye matumizi yake. Matumizi yake. How do you use this oil? Matumizi yake. Lakini neno mafuta kama mafuta halina shida. Shida inaweza kutokea kwenye matumizi yake. Hapo inaweza kutokea shida. Lakini ni sasa tunapotaka kujenga, tujenge msingi kwenye matumizi ya mafuta, sio tatizo la mafuta. Lakini Biblia imezungumza sana. Maandiko nitasema mengi, maandiko mengi yanazungumzia habari za mafuta. Mafuta ilikuwa mafuta ni nini? Maana yake mafuta ilikuwa ni kitu ambacho kinakupa wepesi wa kutenda kazi yako, kinakupa kibali cha kukubalika, kinakupa neema fulani inafunguka, urahisisho katika utendaji kazi au vifungo vinaondoka, au kibali katika ofisi au uhalali kufanya kazi unayoifanya. Hata leo hii mafuta ndiyo nguvu ya Mungu. Kwa lugha nyingine, mafuta maana yake ni upako, na upako ni nguvu ya Mungu juu ya mtu. Kwa hiyo sasa vyote vinafanya kazi. Vyote vinafanya kazi. Na Mungu wala hajasema mafuta ni dhambi. Dhambi ni matumizi yake, tukiyatumia vibaya na inaweza kuleta madhara kwa jamii au kwa watu au kwa mtu husika. Lakini swala tatizo sio mafuta. Ndio nataka kusema hata ile Isaya 10:27 nasema vizuri sana, kwa kutiwa mafuta mzigo wa mtu utaondoka begani mwake. Kwa kupaka mafuta tumepaka mafuta watu wamefunguliwa, matumbo yamefunguka, ilikuwa hazai. Sio kwamba mafuta ndio yanazalisha, hapana. Anakienda kikutana na mume wake au na mke wake, mambo yanaachia, mambo yanafunguka kwa mpako, kwa kupakwa mafuta. Kwa mafuta it is biblical. Mtu mchungaji yote najua utasikiliza hii na hoja zako za msingi, lakini hoja hizi nyingi ni mapokeo. Lakini kama umeokoka kweli, umejazwa Roho Mtakatifu, uko kiroho. Maana mambo ni ya kiroho, sio mambo ya dini wala ya kina fulani. Kundi lao wanaamua ni kusema tusimamie tu kumsimamo uwe hivi tu basi, hakuna cha mafuta, hakuna cha nini tu. Sasa unaposema mama cha mafuta, tunapinga neno la Mungu. Kwanza mafuta imeandikwa kwenye Biblia, si Biblia hiyo. Ukitoa neno mafuta kwenye Biblia, neno linapungua. Kama Biblia ina mistari labda tuseme milioni 2 au milioni 1 au 100,000, ukatoa neno mafuta, inapungua idadi yake. Kwa neno mafuta yapo na lipo na inaandikwa mara 800, huwezi kupinga. Mafuta ni nguvu ya Mungu katika utendaji, katika kufungua vifungo, katika kuwafanya walioshindwa kufunguliwa, katika kuwafanya waliokosa kibali kupata kibali, katika kuwafanya walioshindwa kusonga mbele. Pale ambapo kuna ngome zinavunjika kwa mafuta, kwa upako, kwa nguvu. It is called anointing, anointing, anointing. That's what we say. Anointing, power, nguvu, udhihirisho, mamlaka, ushindi. Kwa hiyo mafuta yapo. Nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu, ili usikusumbue. Hii tu ni ajali kama ajali zingine za kawaida ambazo unaweza kuwa unasafiri na gari ikapinduka, uko kwenye meli ikazama, uko kwenye ndege ikapata ajali na kadhalika na kadhalika. Lakini pia ujue shetani yuko kazini kupinga kazi ya Mungu ambayo yuko juu ya mtumishi wa Mungu husika, kwa sababu kazi ya shetani ni kutaka kuleta ushuhuda mbaya kwa kuleta maafa au uharibifu. Lakini anayelengwa ni ile huduma inayolengwa, analengwa mtu, inalengwa mafuta. Kama mafuta ni ya Mungu, hayataweza kuharibiwa au kuvunjwa, kwa sababu Mungu hawezi kushindana na mtu kwa matukio, na Mungu hatishiki na matukio. Ni kweli tunaweza tukasema pole kwa wafiwa, pole kwa waliofariki pia, lakini lengo la mafuta haikuwa ni kutaka kuua watu au kutaka kuwafanya watu washindwe kufika na kutaka kufika. Wengi wamefunguliwa kwa mafuta na wengine wametoa ushuhuda. Mwenyewe ni shahidi, mwana apostle, mimi ni mtume. Kwani nikubali Biblia yote, nakubali mafundisho yote, isipokuwa na cha msingi ni kwamba nakuwa na ile mipaka, self control au tunda la roho ya kiasi katika matumizi ya kila jambo. Kila kitu hata kama ni chema, kikienda kwa kina sana kikapitiza mipaka yake, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo nakutia moyo tu mtumishi wa Mungu, sikiliza video yangu hii uielewe. Mafuta ni fundisho la mitume, fundisho la Yesu Kristo, fundisho la Biblia. Na Biblia ni moja, hatuna Biblia mbili. Ukitoa neno mafuta unaipunguza Biblia. Kwa hiyo nakwambia mafuta sio tatizo, tatizo ni matumizi yake.
Lakini sasa wewe unayekataa kwamba hakuna mafuta kwa sababu uko kwenye dini ambayo haitumii mafuta, haina maana kwamba Biblia imekataa. Dini yako sio Biblia, wala askofu wako sio Biblia. Ni ana mipaka yake na malengo yake na mambo yake, lakini naye pia kuna mambo anayoyafanya, kwa sababu kuna watu wanatumia vitambaa. Vitambaa sasa ni Biblia kuliko mafuta. Kuna watu wanatumia vitu vya ajabu ajabu tu kwenye huduma zao na ni wakubwa. Utasema turudi tu kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Mwanadamu mwenye tabia asili hawajui mambo ya rohoni, lakini mtu wa rohoni, mambo ya rohoni yanatamkana kwa jinsi ya nini? Ya rohoni. Kwa hiyo mafuta ni swala la kiroho. Vifungo vinafunguka, matasa wanazaa, kazi zinapatikana, milango inafunguka, ngome zinavunjika kwa mafuta, mafuta ya upako. I bless you my dear, and I wish you all the best as you are listening to this message. Be comforted, utiwe moyo, utiwe nguvu, songa mbele, lakini uwe na kiasi. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, Mungu akubariki.